Desemba 7 mwaka 2019. Unakutana nami tena Mahmud bin Zuberi kuanzia muda huu wa saa 1:30 hadi saa 3 kamili asubuhi katika kipindi cha Sports AM. Hapa tunazungumza michezo tuna leo ni ladha mchanganyiko za michezo kuanzia kandanda na masumbwi. Leo ikiwa ni siku ile ya mpambano mkali kabisa wa ngumi za kulipwa uzito wa juu zaidi duniani kati ya Andy Ruiz, Marekani mwenye asili ya Mexico, na Mwingereza mwenye asili ya Nigeria Anthony Joshua mjini Diriyah, Saudi Arabia. Pambano mkali huu wa ndondi unapigwa leo, unafanyika huko leo Saudi Arabia kwa mara ya kwanza katika historia ya ngumi za kulipwa. Dunia inashuhudia pambano kubwa kabisa la ngumi za kulipwa uzito wa juu linafanyika katika bara la Asia Arabuni huko. Leo macho na masikio ya wapenzi wa michezo hususan ndondi yote yataelekezwa huko. Basi Azam TV kupitia channel ya Sports Fight itakuletea mpambano huo live moja kwa moja na mapambano yataanza kuanzia saa 10:10 hivi. Chaneli mpya ya Fight Sport inapatikana katika, yani chaneli mpya ya Fight Sport ni una tune namba 123 unaipata chaneli hiyo, lakini kama ukiona namna gani hauipati chaneli hiyo kwa haraka, basi unakwenda kwenye ile Azam Extra una tune pale and then utaipata hiyo chaneli ya Fight Sport. Kwa usumbufu wote utakaojitokeza, basi bila shaka wateja wetu wengi wanajua namna ya kuwasiliana na sisi moja na idara yetu ya huduma kwa wateja moja kwa moja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda barabara. Azam TV ni kampuni ambayo imejizolea heshima kubwa sana katika huduma ya television hapa nchini kutokana na huduma zake nzuri, kwa karibu na wateja wao, kutatua matatizo mbalimbali. Kwa sasa hivi kwa hapa nchini kila mtu anaongea lugha moja tu, ni Azam TV. Nasi tupo kwa ajili ya kukupa burudani na asubuhi hii ya leo katika Sports AM kama tulivyokuambia kwamba atakuwa na beki kitasa wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Simba Damu alifanikiwa kuingia katika ngome ya wapinzani Dar es Salaam Young African kupeleka sumu zake huko Yanga, akapiga soka huko kwa muda kwa heshima kubwa tu na kumbukumbu ya huduma zake nzuri haijatoweka na haitotoweka kwa sababu ni moja kati ya miaka ya kihistoria kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya Afrika. Walifanikiwa kufika hadi hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Afrika na wakakosa kidogo tu nafasi ya kwenda kwenye robo fainali ambayo ingekuwa hatua ya makundi ya michuano hiyo. Ni Abubakar Seif Kombo, niko naye hapa asubuhi ya leo. Brother,
Ndio.
Karibu mdogo wangu mzima.
Asante, nashukuru sana bwana.
Uko sawa sawa? Jana tumepishana kidogo bwana kule.
Niko poa kabisa.
Ila nimshukuru sana John Mwansasu sababu John ilibidi nimpigie simu ambaye anajitahidi sana bwana, usiende club na huyu jamaa ana kipindi asubuhi ya Azam TV.
Ndio.
Akaniambia mimi nitakachokifanya nitafanya kama namfuata hivi home, nikaekae napiga naye story, alafu nitajifanya kama nimeenda msalani, alafu namfungia kwa nje ndo atawai.
Ah, okay.
Kweli ulifungiwa kwa nje?
Wewe John unamjua au unamsikia bwana? John ni muuni yule bwana. John mimi ndio nimemkaribisha mjini hapa.
Ah, bwana yeye.
Sinakwambia John wakati anatoka Mbeya alikuja na koti, alijua kwamba yani hali ya hewa ya Mbeya na ya hapa iko zinafanana. Alijua hapa Dar es Salaam pia kuna baridi. Sasa John mimi aniambii kitu.
Sawa bwana. Kuna utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini kuna utani wa jadi pia wa Abubakar Seif Kombo na John Jacob Mwansasu. Ni marafiki wa muda mrefu katika makuzi yao ya mpira, walikuwa pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao wanataniana mara nyingi na utani wao kwa kweli ni utani mzuri, wakati wote wanataniana, yani namna hiyo inapendeza wachezaji wanapokuwa marafiki kwa kipindi kirefu.
Kweli.
Abubakar Seif Kombo, ulipokuja mara ya kwanza tulipiga stori ndefu, lakini uona mambo mengi sana wewe kijana.
Ndio. Ndio, ndio.
Una mambo mengi sana. Kuna stori yako moja alinipa Julio wakati uko Muslim pale ulifanya balaa moja hilo, unalikumbuka lile?
Ndio. Lipi hilo?
Lipi? Lile balaa ulilofanya Kinondoni Muslim?
Ndio. Hebu nikumbushe kidogo maana unajua muda.
Unalikumbuka? Niseme hapa nitakuharibia wewe.
Basi achana nalo.
Unaona, una mambo mengi kimsingi, una mambo mengi sana.
Ndio, ndio.
Sasa tuliishia pale kwenye Yanga na Simba walivyokuwa wanakugombea.
Na Simba wakati tunagoa, ndio, ndio. Sawa kabisa.
Mwisho wa siku ulienda timu gani, ilikuwaje? Watu hawakujua. Ila tu tukisema tuanzie hapo moja kwa moja tutawanyima mtiririko mzuri wa historia baadhi ya wafuatiliaji wa kipindi hiki.
Ndio.
Kwa muktasari, labda kwanza ungeanza na historia yako tu ya mpira kwa muktasari, ulizaliwa wapi, ulipita pita wapi hadi kwa staff wapi, alafu then katika stori zetu tutakuja kuanzia pale ulipo Kuwa unagombewa na Simba na Yanga.
Sawa sawa. Ndio.
Abubakar Kombo, karibu.
Asante. Mimi nimezaliwa mwaka 1970. Elimu yangu nimepata kwenye shule ya kwanza, nimepata shule ya msingi Kisutu Primary School, then nikahama kuanzia darasa la 4 pale nikahamia shule yetu ya Ubungo, Ubungo National Housing, maeneo ya pale pale National Housing. Baada ya pale nikajiunga na sekondari mwaka 86 ambayo nimemaliza tena mpaka mwaka 89. Historia ya mpira ni kwamba nimecheza timu yangu ya pale mtaani, timu ya Shekilango, nimecheza timu ya Future Stars, nimecheza na baadhi ya watu kina John Mwansasu, kina Idi Kaoneka, kina Alex Kajumulo wale. Baada ya hapo sekondari nimemaliza mwaka 89 Kinondoni Muslim. Wakati niko Kinondoni Muslim nika saini klabu ya Simba Sports Club mwaka 89. Kwa hiyo baada ya hapo nikacheza Simba 89, 90, 91 nikatoka nikaenda Sigara. Baada ya Sigara nikakaa pale kama miaka 4. Sigara tena nikatoka nikarudi tena Simba. Simba nikacheza kwa kipindi cha miaka 2. 98 nikahamia tena, tukaanzisha klabu, ikaanzishwa ile klabu ya Kajumulo. Maana Kajumulo alikuwa rafiki yangu. Baada ya pale tumetoka pale 2001 ndio nikaingia Yanga. Nikasajiliwa na Yanga baada ya mvutano wa kusaini timu mbili, huku Yanga huku Simba. Bahati nzuri sio bahati nzuri nikasaini Yanga. Sababu Yanga Mahmud unafurahi sana
Unamaliza wewe mwenyewe yote. Yaani sijaongea bahati nzuri wewe, sio bahati nzuri wewe malizia tu.
Kwa hiyo nikasaini Yanga pale.
Bahati nzuri ukasaini Yanga.
Nikasaini Yanga nikacheza msimu mmoja baadaye.
Basi bahati nzuri nikasaini Yanga.
Okay, baya unavyotaka wewe, bahati nzuri nikasaini Yanga. Kwa hiyo niliposaini Yanga pale nikacheza msimu mmoja. Mwisho wa msimu niliumia, lakini pamoja na hivyo nikatemwa na Yanga. Baada ya kutemwa na Yanga nikakaa pale kipindi cha msimu mzima. Unajua tena nani kipindi chetu kile kilichopita nilielezea kwamba tulikuwa na mahusiano na yule mpenzi wangu wa zamani. Kwa hiyo baada ya kuachwa na Yanga pale tumekaa na yule mtu wangu naye tukakorofishana. Baadaye kukorofishana msimu mzima sikuwa na timu. Ikabidi nifanye mpango mimi niondoke hapa niende nikacheze mpira nje. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda Rwanda.
Kwa yule mpenzi mlipogombana naye ndo akakuharibia Yanga, lazima mtemene.
Nafikiri hakuniharibia isipokuwa ni kwamba niliumia, baadaye Yanga wakanitema. Lakini pia hayakuwa mahusiano mazuri kwa sababu aliniona tayari mimi nimeshatoka Yanga, sina mwelekeo na nini, si unajua tena mambo ya nani. Kwa hiyo mimi nikasema mimi bado mpambanaji, ngoja nifanye mpango.
Wewe una wapenzi wa zamani wangapi?
Mmoja tu nilikuwa naye kipindi hicho.
Yaani wewe hapo wewe Abubakar Seif Kombo na mpenzi wa zamani mmoja.
Mmoja tu
Wa zamani mmoja tu.
Kwa hiyo baada ya pale mimi nikatoka nikaenda.
Ngoja kwanza. Una wapenzi wa zamani wangapi?
Mmoja tu.
Kati ya mimi na Mungu namwogopa nani?
Namuogopa Mungu.
Sema una wapenzi wa zamani wangapi?
Bwana.
Si useme tu.
Bwana,
Unajua wakati mwingine ukisema wengi, hata watatu wengi, hata 100 ni wengi. Sema tu wengi yaishe.
Lakini watu wanasema ujana maji ya moto bwana.
Kwa hiyo sema wengi.
Basi nirudi kwako wewe, na wewe ulikuwa naye mmoja tu kipindi hicho.
Mimi nakuzungumzia wewe.
Sawa, mimi bwana.
Una wapenzi wa zamani wangapi? Haya bwana, tuendelee.
Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda Rwanda. Rwanda nimekwenda pale nimekuta kipindi kile timu zimeshafanya nini? Timu zimeshafanya usajili. Na kulikuwa na Watanzania wenzangu kule ambao walitangulia, unajua walikuwepo kina Chachala Muya, walikuwa Kisa Mwandambo, kina Shabani Mkongwe, walikuwepo kina Chachala Muya. Kwa hiyo mimi nikasema nikifika kule naweza nikafanya nini? Nikakutana nao na wenzangu na mimi ukichukulia kwamba msimu mzima mimi sikufanya nini? Sikucheza mpira. Kwa hiyo nilipofika kule nikaanza moja. Na safari yangu ilikuwa ngumu kwa sababu nimetoka hapa mimi simjui mtu yeyote. Kwa hiyo nikafika kule nikakutana, kwanza nilipofika Isaka hapa nimechukua basi hapa mpaka Isaka, nilipofika Isaka nateremka saa 2 usiku nilale pale nitafute hoteli nilale, ni asubuhi nikatishe boda. Bahati nzuri unajua kujulikana Kunasaidia na kuishi na watu vizuri pia inasaidia. Kwa hiyo nikakutana jamaa mmoja, nilivyoteremka tu akaniambia, bana Kombo vipi? Nikasema huyu huyu ndio atanisaidia mimi safari yangu ya kwenda Rwanda. Basi akanikaribisha pale, ah bana mambo vipi, safi za siku, tukapiga piga stori zetu za mpira pale. Bana vipi?
Alikuwa Simba mwenzio, alikuwa meneja wa Ami Saleh Mkonya.
Nafikiri alikuwa Saleh Mkonya. Basi tukapiga piga story pale, akaniambia bana vipi? Nikamwambia bana mimi nina mipango hii na hii na hii na hii. Akaniambia haina tatizo. Basi baadaye tukakutana sehemu, tukawa tunapiga story, kulikuwa na madereva pale wa malori. Wakaa, Kombo vipi bana? Safi, mambo yanaendaje bana? Safi. Ah, bana hivi na hivi. Ah, unaenda Rwanda? Ah, sisi Rwanda kule wenyeji. Tena tuna washikaji zako ambao wapo kule kina Chachala Muya nini, wala usio na wasiwasi mzee, umefika. Mimi nimefika Rwanda pale, nimefika Rwanda jioni, asubuhi yake nikaenda nikawatembelea washikaji zangu. Ai bwana, vipi umekuja? Nikamwambia nimekuja sasa. Basi tukaanza kufanya mazoezi pale. Nimefanya fanya mazoezi, lakini kipindi cha usajili kikawa kimefanya nini? Kimesha kwisha. Kwa hiyo sikupata timu. Baadaye nikasema kuna rafiki yangu, kuna Mtanzania mmoja ambaye alikuwa anachezea Apel, yani wanaita APR, Akaniambia kwamba bwana wewe mbona una uwezo mzuri nini hapa, sisi tumeshamaliza usajili.
APR.
Kwa nini usiende Uganda? Wakati huo hapo nilishakutana na Shungu, Rayon Sport, nimefanya nao mazoezi pale karibu miezi miwili, nimefanya mazoezi na Apel karibu wiki mbili. Basi yule Mganda akaniambia bwana wewe kakaangu, nilikuwa nakusikia unacheza mpira muda mrefu wakati mimi niko mdogo. Kwa hiyo bana mimi fanya mpango uende wapi? Uende Uganda. Wewe usio na wasiwasi kule mimi nitakuaddress, utafikia nyumbani kwangu na nini na mambo yako yote yataenda vizuri. Basi baada ya kama miezi minne mimi nikachukua basi pale nikaenda zangu mpaka Uganda. Fika Uganda mgeni pale. Tanzia wapi hapa? Basi bahati nzuri nilipoteremka pale stendi ya basi nikakutana na jamaa nikawaongea nao bana nielekezeni sehemu fulani na nini, nikafika mpaka pale.
Ndio.
Baada ya kufika pale nini, asubuhi ikabidi niende yule jamaa ni direct kwamba niende Villa. Nikaenda mazoezini mpaka Villa pa. Kipindi hicho nafanya mwalimu wao ni nani huyu Micho.
Micho
Bahati nzuri pale nimefika kambini nikamkuta Vincent Tendwa, Mtanzania ambaye anachezea nani, Mkenya ambaye alikuwa Yanga kipindi na tulikuwa naye.
Vincent Tendwa anachezea na mlikuwa na Yanga
Kwa nikakutana naye, Kombo vipi bana? Akanipa mazingira ya pale na nini, akamwambia bana hapa inabidi ufanye kazi kweli kweli. Na Shabani Kisiga.
Na Shabani Kisiga Malon.
Kipindi hicho Malon wako pale. Basi tumefanya fanya mazoezi pale na nini. Kawa nafanya training na timu nyingine huku mwalimu akawa ananiangalia. Unajua mwalimu Micho alikuwa ni mwalimu ambaye ana uwezo Mpaka leo ana uwezo wa hali ya juu.
Mpaka leo.
Alikuwa yuko Zamalek.
Zamalek sasa hivi.
Nafikiri wame terminate mkataba wake kutokana na timu haikufanya vizuri kama mechi nne hivi. Basi Micho akaniambia bwana huyu anaonekana mchezaji mzuri, anaonekana huyu. Basi wakawa wananitayarishia friend match zile ambazo za sio za timu ndogo, ananiangalia jinsi gani huyu mtu ana uwezo. Kwa hiyo akaniona bwana huyu ana uwezo na nini. Basi sasa siku moja sijui ikawa imekuwaje bwana, Tendwa naye tena tukakutana baada ya mechi, kuna mechi wamecheza pale na nafikiri na Express. Wakajaza wajaza mahela yao nini, tukatoka pale tukaenda club. Kesho tuna mechi ya try, yani ya kunitry mimi, ya kuniangalia ni uwezo wangu. Basi nimeamka siku hiyo, nimeamka na hangover kidogo. Basi sikufanya vizuri.
Ulienda ukagonga maji ya kutosha kama kawaida yako.
Basi bwana, Kaamka hoi, mechi yenyewe ilikuwa asubuhi.
Ukaamka hoi.
Nimecheza mechi pale sikuperform.
Watu wanapita tu wanakunja.
Watu wanapita, akaniambia bwana huyu mtu vipi, mbona Mbona performance yake kwenye mazoezi nzuri inaonekana huyu.
Wanapita wanakunja. Kama umesimama hivi.
Basi Micho akasema bwana, nafasi hapa hatufanye nini?
Hamna.
Hatuna. Nikasema haina tatizo. Nimerudi nyumbani sijalala siku 4. Nasema nimekimbia Tanzania, nimekuja huku nataka tena Naharibu tena maisha.
Naharibu maisha.
Anyway, nikasema ngoja, nikajiuliza, nikasema hiki kitu nilichofanya sio Kwa hiyo ikabidi nijirekebishe ndani ya wiki mbili Express wakaniona.
Sasa
Akasema kuna mchezaji alikuwa anafanya mazoezi kule ape nani Villa, lakini anaonekana mzuri, afu kuna fullback wao alikuwa amevunjika mguu.
Villa.
Kwa hiyo nikaenda nika training siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakanikubali wale watu. Kunikubali wakasema bwana, afadhali tumepata mrithi wa nani wa mchezaji wao ambaye alikuwa yuko injured.
Amevunjika mguu.
Basi tukakubaliana pale, tukasaini, ikabidi wanitume nikarudi Tanzania,
Vibali.
nikaja kufanya uhamisho. Nikaja kutafuta ITC ile International Transfer Certificate. Kaja kipindi kile cha Ndolanga, hati nzuri wakanipatia, nikarudi ndio nikaanza kucheza Express.
Naikumbuka Express, nilikuwa na striker mmoja alikuwa anaitwa alikuwa anapendwa sana Uganda.
Nani
Alikuwa anafunga kanywele huku. Alichezaga hata Villa. Naam. Wakati tunaendelea kuzungumza na Bakari Kombo, ni kukumbusha tu kwamba leo kuna pambano kali kabisa la ngumi kati ya Andy Ruiz Jr na Anthony Joshua ambalo litafanyika mjini Diriyah, Saudi Arabia, kuanzia saa 3 usiku. Tunatarajia mabondia hao wa pambano kubwa watapanda ulingoni kuanzia saa 2 hivi kwa mujibu wa ratiba, lakini kuanzia saa 9 hivi alasiri jioni kutakuwa kuna mapambano ya utangulizi, siku ambayo pia mabondia wengine kutoka nchini Tanzania watakuwa wakipigana huko. Nikwambie tu kwamba pambano hilo kubwa litaonyeshwa moja kwa moja na chaneli ya Fight Sports inayopatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV, chaneli namba 123, chaneli namba 123. Kwa leo mambo ni matamu kabisa Azam TV. Abubakari Kombo, niambie. Alikuwa anaitwa si Walusa, eh?
Obua. Kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa David nani?
Hapana, nachana na huyo kwa mwembamba mrefu yule ndo yani yule wenyewe Andrew Mukasa, Andrew Fimbo, Andrew Fimbo Mukasa, fundi wa mpira.
David Obua. Kuna Mukasa, kuna Mukasa, Andrew Mukasa Fimbo, Mukasa striker. Alikuwa
Mimi nilikuwa namwitaga yule ni Mganda mwenye asili ya Tanzania kwa sababu alikuwa anacheza Tanzanian football type kabisa.
Ndio.
Na ukimtazama Andrew Fimbo Mukasa wakati ule anaibeba kwa magoli yake Red Eagles.
Ndio. Ndio.
Una kama unamuona Said Mwamba Kizota fulani hivi.
Said Mwamba Kizota fulani au Edward Chumila fulani.
Au Edo Chumila. Mimi nilikuwa namwitaga wewe, nilikuwa namwambia Andrew Fimbo Mukasa. Alafu baadaye alikuwa crazy, alikuwa chizi yule.
Ndio. Alikuwa crazy.
Alikuwa matatizo ya akili.
Mimi sawa, mimi wakati nimefika pale ndio nimemkuta sasa akili yake haiko vizuri.
Inaanza kurudi. Kwa adaga story la mtu
Alikuwa chizi kabisa, lakini baadaye matibabu na nini akawa amepata afueni, lakini akawa anakuja. Na akija pale mazoezini pamoja na kwamba hayuko vizuri, alikuwa anafunga magoli ya ajabu sana yani. Sana.
Bwana ndaga Mtanzania mwenzangu, naambia ambia wewe bwana wewe Waganda wakezi mpira huu.
Afu alikuwa mtaratibu sana.
Hata huyo Maradona wenu mwenyewe marehemu sisi alikuwa chezi mpira huu, sio type ya wachezaji wa Uganda. Uganda ni nguvu kidogo kama Nyoroka pushing vikonga na nini, lakini ule ufundi ule mtu anacheza mpira huko anacheka anatabasamu anakula big G mkono umekaa hivi, huku Waganda mviwezi namna hiyo.
Wako tough. Walikuwa tofauti, kweli.
Naam, tumekuwa na story nzuri sana Abubakar Seif Kombo, story ya kusisimua. Wewe ni mpiganaji bwana.
Ndio.
Ngoja mimi nikutazama na kuona kama Blazameni fulani, kumbe alikwenda mpaka Isaka.
Mimi nimepanda lori pale la mafuta.
Ukalala Isaka, ukapita maboda, ukapanda na malori kutafuta maisha, si mchezo. Alafu mgavu mgavu namna hiyo. Unapata shida za zote za nini hizo eh? Eh?
Ndio maisha, ndio maisha ndugu yangu.
Eh? Sawa Kombo, hapa katikati wakati unagombewa na Simba na Yanga hapa,
Ndio.
hebu tuambie, ulichukuliwa ukatolewa ukapelekwa Iringa baada ya kusaini Yanga.
Ndio. Ndio. Yep.
Simba walikuita, ulifanya nao mazungumzo, mkamalizana.
Ndio.
Ikawaje tena ukaenda ukasaini Yanga? Sababu Simba walianza kusaini wao kwanza. Nakumbuka uliitwa ofisini kwa Evans Aveva pale Embassy Hotel, mkamaliza.
Ndio. Ndio. Lakini sasa si
Na ukaenda kwa Kasim Dewji ukachukua na mzigo.
ndio.
Lakini baadaye tena tukakuona huko na marehemu Isaac Clinton Shekiondo.
Ndio.
Ilitukanganya kidogo.
Iliwachanganya, lakini unajua ukweli watu walikuwa hawajui, sio? Kama nilivyokuambia, unajua kipindi kilichopita kile tulizungumzia ili kwamba nimeongea na Simba vizuri, lakini ile ahadi haikufanya nini? Haikutimizwa kwa wakati.
Nimekuambia kwamba nilisaini mkataba tu lakini sikupewa pesa, kwamba hii timu ni ya kwangu, kwamba sina tatizo nao nini, ndo watanipa siku yoyote, sawa. Lakini unajua pia na mahitaji. Mimi nilikuwa na mahitaji, nilikuwa na watu. Kwa hiyo nimeenda Yanga nikakuta Yanga mzigo uko fresh. Bana, hii hapa saini hapa tumalizane na nini. Kaambia kule mimi nimesha saini, akamwambia swala la usajili wetu tuachie sisi, swala la kwamba utachezea timu gani tuachie sisi, wewe kama una saini saini hapa. Sawa. Hayo mambo ya sijui ya TFF ya kufungiwa nini wewe tuachie sisi. Kwa mimi nikamalizana na Yanga. Na kweli nilivyomalizana na Yanga kipindi cha usajili kimekuja kile, mimi nikaidhinishwa Yanga kwenye mechi za kimataifa. Lakini kwenye ligi nikaambiwa nimefungiwa. Kwa hiyo unakumbuka mwaka ule mechi za kwanza zile mimi sikufanya nini? Sikuweza kucheza.
Simba walikuja baadaye wakakurudia tena baada ya kusaini Yanga.
Ndio.
Wakakupa hela. Walivyokupa hela wakaenda wakuficha Iringa.
Ndio.
Baadaye wakakurudisha mjini wakakuweka kwenye kanyumba fulani hivi.
Sinza.
Lakini akatokea mwanamke ambaye mwenyewe unasema mpenzi wako wa zamani, hatujui kama mmeachana kweli. Akaja.
Sasa hivi nimeoa mke mwingine. Sasa wakati unaongea mambo ya nani ya yule mwanamke wa zamani, kuwa makini. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Akaja akakufuata. Sasa hivi pia nataka utusimulie kilichotokea, yule mwanamke alivyokuja, alifanikiweje kukurubuni wewe hadi akakurudisha Yanga?
Yule mwanamke mimi hakunirubuni kunirudisha Yanga. Yaani ilikuwa ni kwamba mimi ilikuwa Simba wamenificha kule. Sasa walivyonificha nikawa siwezi kupatikana. Mimi yule mpenzi wangu alikuwa anafanya kazi benki kuu. Lakini alikuwa anafahamiana na tulikuwa tunafahamiana na Shekiondo. Kwa hiyo Shekiondo akasema huyu kumpata vipi? Ikabidi aende benki kuu kule kwenda kumuulizia yule. Bana, huyu mtu sisi tunamtafuta tutampataje? Tunataka tumalizane naye. Akaniambia haina tatizo, lakini yule mpenzi wangu mimi alikuwa akitoka kazini siku nyingine usiku anakuja tunapiga story na nini, anaondoka zake. Kwa hiyo ndio akaja na zile fomu za nini?
Za Yanga.
Za Yanga. Umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Sio kwamba mwanamke mapenzi na nini kwamba kanishawishi mimi bana, usipochezea Yanga, usipochezea Yanga.
Mambo ya zamani unaogopa kuachika. Unaogopa kuachika babu. Mambo ya zamani yashapita historia hiyo. Na kumbe muoga.
Usipochezea Yanga.
Lakini ndio inatakiwa lazima uheshimu ndoa.
Au sio? Sasa.
Vinginevyo utakuwa kama rafiki yako yule.
Sasa hivi mimi kweli naheshimu. Unajua nikiwa kwenye mahusiano nakuwa mwaminifu, nakuwa napenda kweli kweli. Kwa mfano kama sasa hivi mke wangu nampenda kweli kweli. Mashallah.
Umekufa.
Sina cha kusema kwa wife wangu, nimekwama.
Baharia umekwama. Baharia umekwama. Twende.
Ndio. Kwa hiyo akafanikiwa kuingia, nikasaini zile fomu.
Akafanikiwa kukupa form.
Nilivyosaini zile fomu, kwa hiyo unajua ukisha saini fomu mama, kipindi kile sisi tulivyokuwa tunasajili. Hata ukisaini mkataba huko nini, lakini ukifanikiwa kusaini kwenye ile fomu mama ya wachezaji 28, 30 basi. Kwa hiyo wao Yanga ndio wakaanza kupambana sasa na Simba. Bahati nzuri mimi nikabaki kwenye klabu ya Yanga.
Sawa. Umecheza Yanga.
Ndio.
Mechi yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni ipi pale Yanga Afrika? Kwa mara ya kwanza unavaa jezi ya Yanga unacheza mpira. Ilikuwa mechi ipi kama unakumbuka?
Mechi yangu ya kwanza ilikuwa friendly match, nakumbuka uwanja Taifa pale. Kocha Boniface. Ilikuwa tunacheza na Coast, nafikiri friendly match ilikuwa na Coast. Shafanya mazoezi kidogo na Yanga. Sasa kuingia pale uwanjani ilikuwa sio mchezo, manake watu walikuwa waamini, unajua kwamba huyu jamaa kama anaweza kufanya nini?
Simba hawa.
Kuchukua jezi, yani kuvaa jezi ya Yanga tena ilikuwa na kuna hali fulani ile ambayo ilinijia kwamba bwana leo na uwanja ule ulikuwa wengi
Haikukuchoma choma ile jezi.
Haijanichoma, si jezi ya kawaida. Mi Yanga.
Lakini mwenyewe sio sababu bahati nzuri ukasaini Yanga.
Kwa hiyo ile game ilikuwa kidogo na tension, yani tension kwamba leo niko kwenye timu mpya ambayo ilikuwa inagombaniwa huku na huku. Kwa hiyo leo ngoja niingie nikawaonyeshe watu kwamba yani ule mvutano wa kwamba bana huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, ni ile thamani yangu niionyeshe pale kwenye ile game.
Hii kazi. Uwanjani.
Kwa hiyo bahati nzuri nashukuru nilicheza vizuri.
Mwaka 2000 hiyo. Ndio.
Wale watu hata wenyewe Yanga waliridhika kwamba kweli hapa sasa hivi tumepata mchezaji. Ndio.
Sawa, ulivyokuwa Yanga uliwahi kucheza mechi yote dhidi ya Simba?
Nimecheza mechi moja, tumecheza mechi moja Mwanza.
Ngapi ngapi?
Ile mechi tulitoka draw 1-1.
Ndio ile marehemu Saidi Mwamba lifungwa na Chambua.
Goli Chambua Saidi Mwamba.
Pasi ya marehemu Saidi Mwamba. Alitoa pasi ya kisigino hivi. Is almost angefunga yeye.
Angefunga yeye, lakini aliona kwamba mazingira nini, ngoja nifanye nini?
Kaniki alianza kuwafungia Simba.
Kaniki alifunga, aliwafungia Simba mapema nafikiri.
Mapema.
Ilikuwa kina Kaseja, kina Matola, kina Kaniki.
Simba watoto wadogo wadogo ile.
Simba ilikuwa lakini walikuwa wako Sawa, timu yetu sisi Yanga ilikuwa iko vizuri ina masinia.
kina Steven Mapunda Garincha. Masinia.
Sawa, lakini Yanga Simba walikuwa ndio wanajenga jenga timu yao ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri sana yani. Na ndo hii ndo kizazi cha dhahabu cha Simba miaka 2000.
Kizazi kile
Ndo hao walikwenda hadi wakafika hatua ya makundi ya Champions League mwaka 2003, kina Kaseja hao, kina Suleiman Matola, Boniface Pawassa, Amri Saidi Stam, Saidi Swedi, Ramadhani Waso, Suleiman Abdallah Matola nimemtaja walikuwa na Sheikhan Rashid Abdallah, Athmani Machupa, alafu wakawa wanaongezewa nguvu na wakongwe kama Madaraka Suleiman mzee wa Kiminyio.
Matola Sawa kabisa.
Wana bonge la Simba.
Ilikuwa Simba nzuri sana ile.
Kwa ulikuwa unacheza Yanga huko unashangilia Simba uwanjani.
Unajua kwenye kazi kwa mfano hata kama wewe hapa sasa hivi ulikuwa uko nani, uko kwa media nyingine, sio? Sasa hivi uko hapa. Hapa uko kazini. Lakini kule una marafiki, una watu
Kwenye media hakuna ushabiki.
Kwenye media hakuna ushabiki, lakini kazi tunazungumzia kwamba ulikuwa media nyingine, lakini mimi nilikuwa Simba sawa.
Lakini si sasa bahati nzuri ishaua yote hayo.
Bana, mbona umeng'ang'ania sana wewe? Au Mwansasu anajifanya yeye Yanga, sio?
John ashanipa story yako. John anasema wewe ni Yanga mzuri isipokuwa kwa sababu katika aso za mpira ulianzia Simba, wajifanya Simba. Lakini John anasema hivi Yanga ikifungwa mnalia wote. John mimi ashakulipa story. Ambao unamsikiza Kombo ile Yanga mwenzetu yule.
Tulikuwa tunakimbia naye na bendera ya Simba.
Sawa. Sasa sikia ngambie kitu kimoja. Mwaka 2001 ukawa na msimu mzuri sana pale Yanga, mkaenda ukicheza kama beki wa kulia mkawatoa Highlanders, mkaingia hatua 17 ya ligi ya mabingwa Afrika. Mechi ya kwanza kule Afrika Kusini mlicheza vizuri mkafungwa 3-2. Mlicheza vizuri sana, ule overlap ilitoa pasi ambayo la goli la pili alifunga Eddie Moshi. Ulitoa cross ambayo Eddie Moshi alifunga goli la pili kwa kichwa vizuri. Lakini mechi ya marudiano Mwanza hukucheza, Yanga ikatoa sare ya 3-3.
Ndio.
Ile na pengo lilionekana kule kule kulia. Ndo Chuku alikuwa anapitia kule, anatia makrosi kule, beki wa kulia wa siku simkumbuki alikuwa yuko Unga.
Mpaka tuka. Alafu pia
ilikuwaje kucheza mechi ya Mwanza?
Ile mechi ya Mwanza sikucheza kwa sababu nilikuwa injury, nilipata injury mimi South Africa kule. Kwa hiyo nilipofika hapa sikujoin na wenzangu wakati wao wanafanya mazoezi. Isitoshe hata ile mechi sisi wenyewe nafikiri ulifanyika uzembe, lazima tuwe wa kweli. Uongozi haukuwa serious na ile mechi. Uongozi ulikuwa serious na mapato. Sawa. Alikuwa mtu mmoja tu Tarimba Abasi ndio alikuwa anajitahidi kuja kambini kule chuo cha CCM Kigamboni ndio kidogo, lakini ndio maana mimi nakwambia saa nyingine mpira wa Bongo kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya viongozi hawako kwa ajili ya maendeleo ya soka. Wako kwa ajili ya nini? Ya Ya maslahi binafsi.
maslahi binafsi.
Na hicho kitu kinatukosti muda mrefu sana.
Na walikosa hela nyingi sana wakati
na walikosa yani kwa sababu kama timu ingeingia kwenye makundi Tushinde goli 1-bila au tunge
mlikuwa mshinde 1-bila. 1-bila.
Tungefanya nini? Na timu ilikuwa iko
na uwezo, kwa sababu mlifunga magoli matatu na wakafunga matatu, which means mngezuia wao. Refa alikuwa anacheza mechi ya kawaida sana.
Na yani ukiangalia maandalizi yaliyokuwa kule, yani watu wote wameelekeza hela wakakae getini wapate hela wafanye nini? Yani ile yani
Tarimba kiongozi wa mpira.
Namkubali Tarimba katika viongozi. Maana nikikutajia viongozi wa mpira nchi hii waliopita ambao walikuwa wanajitolea. Sawa? Ni Tarimba, marehemu Shekiondo, Selemani Yeltsin marehemu. Kuna mtu
anaitaja viongozi marafiki zako sasa.
Kifukwe.
Kwa hiyo hapa sasa hivi ushakuwa kama uko akademia pale PDG nani?
Hapana, hapana, nakutajia
Huyu ni Abubakari Seif Kombo, beki wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam ambaye amewahi pia kuchezea na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam na timu nyingine kama Sigara ya Dar es Salaam. Amecheza Kajumulo Old Soka, amecheza soka ya kulipwa nchini Uganda na klabu ya Express Red Eagles baada ya kupita kwa muda mfupi Sports Club Villa. Ndio nilikuwa naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Stori tamu namna hiyo, stori za mimi na Kombo waziishi kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu kweli kweli. Tutaendelea kumwalika kadri siku tunapopata nafasi na tunapopata sababu pia ya kumuita hapa Azam TV. Kwanza ni mzungumzaji mzuri, in future anaweza kuwa mmoja wa wachambuzi wetu hapa ama makomenteta wa mechi. Naitwa Mahmud bin Zuberi, awamu ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Tutakuwa na kwenye mapumziko, nikwambia usiondoke, kaa hapo hapo, nitarudi muda si mrefu. Tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Abubakar Sefu Kombo, fullback wa zamani wa klabu ya Simba aliyecheza pia na Yanga Dar es Salaam. Katika awamu hii ya pili nianze kukutaarifu ama kukuhabarisha machache yaliyotufikia katika meza yetu ya Sports AM, tukianza na mwili wa kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Ali Yusuf Suleiman Tigana aliyefariki dunia juzi hospitali ya Amana mjini Dar es Salaam baada ya kuugua tumbo kwa muda mfupi ulihifadhiwa jana katika makaburi ya Msasani jijini Dar es Salaam. Hasani Mvula alikuwepo kwenye msiba huo na hii hapa ni taarifa yake. Wakati tukisubiri taarifa ya Hasani Hemedi Mvula, pichani hapo kinaonekana kikosi cha Yanga, wakati huo Ali Yusuf Suleiman akichezea timu hiyo ya Yanga, na kuna picha nyingine italetwa hapa akiwa na kikosi cha Simba. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1995 katika kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa ni mchanganyiko wa nyota walioibuliwa kutoka kikosi cha pili, na baadaye tutapewa picha nyingine akiwa katika kikosi cha Simba kabla tujaenda kwenye taarifa ya Hasani Mvula. Hapo alikuwa na kikosi cha Yanga. Hebu tupate picha nyingine namba akiwa na kikosi cha Simba kabla tujapata taarifa ya Hasani Mvula. Naam, taarifa hiyo ya Mvula iko tayari.
Imeishia jioni ya leo katika makaburi ya Msasani ambapo mamia ya wachezaji wa soka wa zamani na wadau mbalimbali wamejitokeza kumsindikiza nyota huyo wa zamani. Ali Yusuf Suleiman almaarufu Tigana alifikwa na umauti jana Alhamis katika hospitali ya Amana baada ya kuugua kwa muda mfupi na kifo chake kimewastua watu wengi. Kabla ya kuzikwa hii leo, mwili wa Tigana ulisaliwa katika msikiti wa kumbukumbu uliopo katika eneo la Block 41, pia katika msikiti wa Makangara. Rais wa Shirikisho la Soka la Tanzania TFF Wallace Karia na baadhi ya wachezaji wa zamani wa soka, wadau mbalimbali hapa nchini wamemzungumzia marehemu Tigana kuwa alikuwa ni mtu wa aina yake.
Ni mtu ambaye muda wa uhai wake ametumikia taifa hili kwa kapasiti ya mchezaji kama timu ya taifa, mbali na timu mbalimbali alizochezea, lakini alikuwa ni star, alikuwa anaujua mpira na hata katika kustaafu kwake bado alikuwa ni msaada.
Marehemu alikuwa ni mtu msikivu na ndio maana tulikuwa tunaelewana vizuri. Alikuwa hana matatizo na mtu, alikuwa mpole, ni mtu ambaye umeweza kumueleza kitu akaelewa, na alikuwa vile vile mshauri wangu vizuri, mimi namshauri na yeye anamshauri.
Ali alikuwa mtu mpole, Ali alikuwa mchezaji mahiri akizitumikia sana nafasi za kiungo, kiungo mkabaji Ali alikuwa anacheza, kiungo mshambuliaji, lakini hata attacking midfielder alikuwa anaitumikia kwa uzuri zaidi.
Katika historia ya mimi kupata kucheza naye, kutumikia naye klabu ya Simba, baadaye tukaja tukakutana naye Moro United. Hakika sikuwahi kuona Tigana amegombana na mtu. Ni mtu wa kucheka, ni mtu wa utani, ni mtu wa watu.
Kwa sababu alikuwa mwanamichezo, maana yake nini? Alitimiza vema majukumu yake wakati akiwa mchezaji, awe katika timu mbalimbali alizochezea ndani na nje ya nchi, na ushahidi dhahiri ni huo. Kwa hiyo nikiwa kama mwanamichezo nimejiunga na wanamichezo wenzangu katika kuomboleza na kumzika ndugu yetu.
Mwenzetu Tigana ni mtu ambaye mkarimu sana kwa kweli, ni mtu ambaye kila mtu ni rafiki yake. Kama utagombana na Tigana basi wewe ni mkorofi.
Mimi nasema kwanza, na mimi nilikuwa nafunga magoli mengi kupitia kwake, yaani zile pasi zake ndio zilikuwa zinanifanya mimi nipate kufunga, sio?
Kwa hiyo mimi nasema tumepata pengo kubwa sana.
Wakati wa uhai wake, Tigana amewahi kuzichezea klabu mbalimbali za soka hapa nchini, kwani katika soka la ushindani ngazi za juu aliwika akiwa na Pani Afrika kabla ya kujiunga na Yanga mwaka 1994. Alicheza Yanga misimu mitatu kabla ya kujiunga na timu ya Simba, kisha akatimkia Mauritius alikocheza katika timu ya Cadets kabla ya kurejea tena hapa nchini miaka ya 2000 na kujiunga na Yanga. Mtaani kwao maeneo ya Namanga jijini Dar es Salaam, Tigana aliichezea timu ya Namanga FC ambayo ilikuwa ikishiriki mashindano mbalimbali ikiwemo ile ya Luck Rangers iliyokuwa ikichezwa Mwananyamala. Tigana alimaliza soka lake akiitumikia timu ya soka ya Twiga FC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Jina la Tigana alipewa kutokana na umahiri wake akifananishwa na kiungo wa kimataifa wa Ufaransa katika miaka ya 1980 Jean Pierre Tigana. Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Ali Yusuf Suleiman Tigana. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Asante sana Hassan Hemedi Mvula kwa taarifa hiyo. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani ndugu yetu Ali Yusuf Suleiman Tigana. Ameondoka akiwa kijana mdogo na ni mwaka huu tu katikati ya mwaka ameoa. Tulikuwa naye kwenye Sports AM hapa tukazungumza naye akatuambia anaelekea kufunga ndoa kwa katikati ya mwaka. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote. Ni safari yetu sote. Tigana umetangulia, tuko nyuma yako. Naam, klabu ya Simba leo inatarajiwa kufanya zoezi la kuonyesha uwanja wake mpya, uwanja wake wa mazoezi kwa wapenzi na mashabiki wake, uwanja huo uliopo eneo la Bunju mjini Dar es Salaam. Uwanja huo utazinduliwa rasmi mwakani, lakini leo uongozi wa klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Mo Dewji, bilionea huyo, utawaonyesha tu mashabiki wa Simba kwamba amefanya nini tangu amepewa klabu hiyo kama mwekezaji. Kama unavyoweza kuona kapeti hilo la nguvu kabisa, hapo ndipo ambapo klabu ya Simba itakuwa ikifanya mazoezi yake. Maana yake sasa ile Simba ya kutangatanga na njia ya kuhangaika kufanya mazoezi viwanja tofauti, mara leo Sigara, kesho Kinesi, kesho kutwa Gymkhana. Sasa basi Simba wana eneo lao maalum sasa la kufanya mazoezi. Pole yao wale ambao bado hawana hata uwanja wa mazoezi. Na taarifa nyingine ni bodi ya ligi. Mkutano wa sita wa Baraza Kuu la Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajiwa kufanyika asubuhi hii ya leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ajenda kuu zikiwa ni taarifa ya utendaji wa kamati ya uongozi, taarifa ya hesabu za fedha za mwaka 2018 na kupitisha bajeti ya mwaka 2020 pamoja na uchaguzi wa kujaza nafasi zilizo wazi. Taarifa nyingine unao mezani hapa ni kuhusu michuano ya CECAFA Challenge. Kombe hili la mataifa ya Afrika Mashariki na Kati inatarajiwa kuanza leo kwa mechi mbili za kundi A, Djibouti na Somalia saa 7 mchana na wenyeji Uganda dhidi ya Burundi saa 10:30 jioni uwanja wa Times mjini Kampala. Mechi za kundi B zitafuatia kesho, Zanzibar na Sudani mchana na Kenya na Tanzania Bara jioni. Bara itarejea uwanjani Desemba 10 kumenyana na Zanzibar kabla ya kukamilisha mechi zake za kundi hilo kwa kumenyana na Sudan Desemba 14, wakati nusu fainali za michuano hiyo zitafuatia Desemba 17 na fainali itakuwa Desemba 19. Taarifa nyingine leo nao mezani kuhusu michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nirudi nyuma kidogo nikwambie kwamba mechi za CECAFA Challenge zitaonyeshwa live kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Kama ilivyo kawaida, sisi ni burudani, sisi ni soka. Na sasa ni ligi ya mabingwa Afrika. Mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika zinatarajiwa kuendelea leo. Zesco United wakiwa wenyeji wa TP Mazembe, huo ukiwa ni mchezo wa kundi A kuanzia saa 1 usiku uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola, wakati Wydad Casablanca watakuwa wenyeji wa Mamelodi Sundowns, mchezo wa kundi C huo kuanzia saa 4 usiku uwanja wa Mohamed V mjini Casablanca huko Morocco. Na mechi zote hizo mbili zitakuwa live kupitia chaneli ya ZBC2 ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Azam TV ni burudani mwanzo mwisho, hukosi kitu hapa. Mechi nyingine za ligi ya mabingwa Afrika ambazo zitachezwa leo unaweza kuziona kupitia maandishi yanayopita kwa chini hapo kwenye televisheni yako. Hayo yamebeba ratiba za michuano mbalimbali pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Naam.
Mshambuliaji kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajia kuiongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ugenini wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji dhidi ya Cercle Brugge kuanzia saa 4 usiku uwanja wa Jan Breydel Stadium mjini Brugge, mechi ambayo pia itaonyeshwa na ESPN ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV. Na bondia Marekani mwenye asili ya Mexico Andy Ruiz Jr anapanda ulingoni ukumbi wa Diriyah Arena mjini Diriyah nchini Saudi Arabia kwa pambano la marudiano na Mwingereza mwenye asili ya Nigeria Anthony Joshua ambalo litakuwa live kupitia chaneli ya Fight Sports 123, chaneli namba 123 inayopatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV. Kila mmoja yuko tayari kwa pambano, Andy Ruiz akitamba kurudia alichokifanya Juni mosi nchini Marekani, wakati Anthony Joshua akisema yuko tayari kwa pambano hilo na hana uoga wowote, na leo anakwenda kurudisha mataji yake aliyovuliwa Juni mosi nchini Marekani. Pambano la kwanza kama unakumbuka, Joshua ambaye ameongeza makocha wawili kambini kwake, Angel Fernandez na Joby Clayton wanaompigisha pads wakishirikiana na kocha wake mkuu Rob McCracken, alipigwa kwa KO raundi ya 7 na kupokonywa mataji ya WBA, IBF, WBO na IBO, tena akikarishwa mara 4, manake alizidiwa kiasi cha kutosha. Naam, siku hii ya leo Watanzania wawili watapanda ulingoni katika mapambano ya utangulizi kabla pambano hilo kubwa. Mabondia hao ni Swedi Mohamed atapigana na Ivan Price wa Uingereza katika uzito wa Super Bantam na Suleiman Saidi atachapana na Marekani Diego Pacheco katika uzito wa mido. Mapambano mengine ya leo ni Alexander Povetkin na Michael Hunter, huo ni uzito wa heavy. Philip Hogic na Eric Molina heavy pia, Dylan White na Marius Wochi heavy pia, na Muhammad Rasul Majidov na Tom Little heavy pia. Leo Diriyah panawaka moto, dunia, macho ya dunia nzima yanaelekezwa huko Diriyah. Naam, hapa studio ninaye promota maarufu wa ngumi na bondia wa zamani Shomari Kimbau, maalum kuzungumza naye juu ya pambano hilo kubwa kabisa katika historia za ngumi za kulipwa. Shomari Kimbau, karibu sana katika studio zetu za Azam Sports 2.
Asante sana, asante sana. Tuko pamoja kwenye boxing kwa miaka mingi sana, na kitu ambacho mimi sasa hivi nafarijika sana kuona kwamba Azam TV imeamua kujikita kwenye boxing, na kwa kweli mmekuwa mnatupa support kubwa sana, na hiki ni kitu ambacho tulikuwa ni kama ndoto yetu kwenye watu wa boxing. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwamba Azam TV mmekuwa mnatupa support kubwa sana na mmekuwa mnaupa mchezo wa boxing kipaumbele. Hii tunawashukuru sana Azam TV.
Shukran sana Shomari. Leo moto utawaka pale Riyadh, Ridia. Moto utawaka pale.
Ya, moto utawaka sana, utawaka sana.
Nani unamtabiria ushindi?
Mimi kwa upande wangu moja kwa moja nampa Anthony Joshua na imani kwamba Anthony Joshua ili pambano la leo atashinda, na sina hakika sana kama atashinda kwa knockout, isipokuwa nina uhakika atashinda kwa point, na atashinda kwa point nyingi sana, na ataweza kumdhibiti vizuri sana Andy Ruiz.
Juni 1 Joshua aliangushwa mara 4 Shomari, manake alizidiwa mno. Sioni namna gani anaweza akafanya hiyo coming back ambayo wewe unaitarajia.
Unajua kwa kweli kwenye boxing kuna kitu kimoja sisi tunaita upset kwenye boxing. Na hizi mara nyingi upset kwenye boxing zinatokea sana kwenye mapambano ya heavyweight. Kwa mfano ukirudi kwenye miaka ya nyuma kulikuwa kuna biggest upset ya boxing kati ya Muhammad Ali na Joe Frazier. Kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia boxing kwa karibu, lile pambano la kwanza kabisa Muhammad Ali alivyopoteza dhidi ya Joe Frazier, sijui kulitokea nini, lakini kwenye lile pambano kuna watu wengi ambao walikuwa hawafahamu au hawafuatilii boxing kwa karibu. Siku ile ya pambano, katika pambano la utangulizi kabla ile pambano kuu, Muhammad Ali ana ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, anaitwa Rahman Ali. Rahman Ali alikuwa hajapoteza pambano hata moja. Kwa hiyo wakati alivyocheza siku ile Rahman Ali alipoteza pambano kwa knockout. Sikumbuki alicheza na nani. Kwa Muhammad Ali Na yeye alivyokuja kupanda kwenye ringi na yeye akapigwa na Joe Frazier. Kwa hiyo ile ilikuwa ni biggest upset kwenye boxing. Na hizi mara nyingi sana huwa zinatokea kwenye heavyweight. Sasa mtu anapokuja kwenye marudiano, ukiangalia Lennox Lewis alipoteza na Hasim Rahman South Africa. One punch inaweza ika cause the whole fight ikaharibika. Sasa ukiangalia siku ile Anthony Joshua, watu wengi hawakuona. Kuna punch ya kwanza kabisa ambayo alipigwa ilikuwa ni left hook, alipigwa kwenye low jaw. Ile ngumi alivyopigwa, kwa bahati mbaya au nzuri, Anthony Joshua hakuweza kurecover kabisa kwenye ile ngumi. Sasa pale Andy Ruiz, na hii ndio kawaida ya Mexican na Americans, akishaona kwamba amekucatch na punch na imekulewesha, hakupi tena nafasi. Kwa hiyo pale Andy Ruiz aliweza kuitumia ile nafasi vizuri na akaweza akamknock down Anthony Joshua. Sasa kwa hili pambano la leo, kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba Anthony Joshua atatumia urefu wake na atatumia ile reach yake ya kucheza naye kwa mbali, kwa sababu hata ukikumbuka katika lile pambano pia alimknock down Ruiz, lakini baadaye alikosea kumpa nafasi kuwa naye karibu.
Lakini automatically Ruiz ni in fight fighter
Yes, Ruiz ni bondia mzuri sana, watu wengi wana underestimate.
na ni counter puncher mzuri.
Yes, Andy Ruiz ni next Mike Tyson, naweza nikasema alikuwa hajapewa nafasi kwa sababu Andy Ruiz anacheza ngumi zake ndani na ana power kweli na ana nguvu kweli, sio mchezo. Sasa leo kitu ambacho nakiona na nimeona katika mazoezi ya Anthony Joshua, sasa hivi anacheza boxing akiwa amepunguza uzito, anatumia urefu wake vizuri na natarajia kwamba atamweka mbali. Akifanya hivyo, Anthony Joshua anaweza akashinda leo.
Tupe advantage za heavyweight boxer kuwa na uzito mkubwa na disadvantage za kuwa na uzito mkubwa.
Kwenye heavyweight mara nyingi bondia anapokuwa na uzito mkubwa inamsaidia kwamba anakuwa na heavy punches. Yani punch zake zinakuwa zina nguvu, na kama akiwa amefanya mazoezi ya physical training ameweza kushiba vizuri, kwa hiyo ule uzito wake akiutransfer kwenye power ya ngumi, ngumi zake zinakuwa zina punch sana.
Nisaidie, wewe ni bondia wa zamani.
Yeah.
Hard punch ya boxer, yani nguvu za kusababisha ngumi nzito katika mwili wa bondia zinatoka wapi? Yani zinatoka kwenye kiungo gani? Kiungo gani kinasababisha uwe na mkono yani mzito? Ni kiungo kipi kinabeba?
Kwa kawaida kwenye boxing mara nyingi ni miguu. Miguu ndio inabeba power na mabega inabeba power ya zile punch.
Exactly, shoulder.
Yeah. Kwa hiyo bondia akifanya mazoezi vizuri, akiwa na miguu ikiwa very strong na shoulder zake zikiwa very strong, kwa hiyo anaweza kuwa na punch ambazo zina nguvu sana.
Muscles na nafasi gani?
Yeah. Na muscles pia, lakini muscles pia kuna wabondia wengine wana carry muscles. Kwa mfano ukimwangalia kama tulikuwa na bondia huyu nani wa Uingereza Frank Bruno, alikuwa na carry very big muscles, lakini alikuwa anashindwa kutransmit kwenye power punches. Lakini Anthony Joshua ana muscles na anaweza kutransmit kwenye punches. Na pia kitu ambacho kinamsaidia sana Anthony Joshua ni ile amateur experience ya boxing. Watu wengi wanasahau kwamba ni gold medalist kwenye Olympic.
Gold medalist Olympic.
Umeona? Kwa hiyo Anthony Joshua si bondia tu peke yake wa kusema kwamba anakwenda pale kucheza kama heavyweight, lakini ni bondia ambaye amefundishwa vizuri, amesoma vizuri somo la boxing na anajitambua.
Andy Ruiz pia ni amacha mzuri na amewakilisha Mexico kwenye Olympic.
Yes, lakini mimi nikifuatilia Andy Ruiz naona kwenye amateur hajafanya vizuri sana kama Anthony Joshua. Anthony Joshua ni gold medalist na amepitia vikwazo vingi. Kwa hiyo
Shomari, umerifaa mapambano mawili, pambano la Frazier na Ali. Ali alipigwa na Frazier, akaenda akapigana na George Foreman Zaire, Kinshasa pale. Watu wengi walisema Ali atapigwa na Foreman, matokeo yake Ali akampiga Foreman, hilo moja. Lakini ukitazama aina ya pambano ambalo la Foreman na Ali, Ali alikwenda kupigana kwa tahadhari, alicheza na rope of the ropes, akafanikiwa kushinda vizuri tu kwa ujanja, kucheza kwa ujanja, lakini si kusimama naye. Na ukiona pambano la Hasim Rahman na Lewis, unaweza kuona Lewis alikuwa knocked down mara moja, hakuanguka mara nyingi. Watu wanapata wasiwasi. Anthony Joshua alikaa earlier, mapema Akaenda akakaa tena na tena na tena, yani ilionekana kama amezidiwa mno. Hauoni namna unaweza kulifanisha pambano hili la leo na haya mengine ulio yataja?
Ya, kwa ukweli ni kwamba labda niseme kitu kimoja. Anthony Joshua pambano la kwanza na Andy Ruiz ni ngumi moja ilimharibia mchezo. Ni ile ngumi ya kwanza kabisa left hook ambayo ilimpata kwenye kidevu. Kwa hiyo ile ngumi hakuweza kurecover. Kwa kila alivyokuwa anajitahidi alikuwa bado hajakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kila akiweka tena guard akijaribu kupigana, Andy Ruiz yuko pale akawa na mcounter na mcounter mpaka pambano likamalizika. Kwa hiyo katika heavyweight kwa mfano pia ukirudi nyuma ukienda Japan, Michael Douglas alivyocheza na Mike Tyson, lile pambano ukiangalia, yeah, Douglas
Douglas Buster. Marehemu huyo mtu amefariki kama sikosei.
au mimi nilikuwa sina taarifa, sina taarifa.
Douglas Buster is no more.
Yeah, okay.
Sijui.
Kwa hiyo ukiangalia lile pambano Mike Tyson alikuwa anashinda, alimknock down Buster, yeah, Matias.
Ndio alianza kumknock down mwenzake.
Lakini baadaye akarecover. Alivyorecover Tyson akashindwa tena kumalizia. Matokeo yake Buster akageuza mchezo akaja akampiga knockout.
Kuna vitu viwili hapa Posho Mali Kimbao.
Mike Tyson. Yeah.
Unakumbuka wakati Tyson anahesabiwa baada ya punch ya Buster, alihesabiwa akiwa bado yuko chini mpaka wanasema anafika 9 9, Tyson was still there on the canvas, jamaa akamaliza. Lakini fight ya Ruiz na Joshua imeisha. Joshua yupo kwenye kona yake, amehesabiwa, macho hayaonyeshi kwamba yuko tayari. Sijui kama unaona vitu viwili tofauti hivi.
Nimeona na ukiangalia mimi kwa upande wangu nilimuona Anthony Joshua siku ile baada ya kuwa anahesabiwa na referee, niliona kama alikuwa ameona kwamba hii leo sio siku yangu.
Alikuwa upset tayari.
Yeah, alikuwa tayari ameona kwamba hii sio siku yangu, let me give it up and give second chance. Na bahati nzuri mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nakiogopa sana. Wakati Andy Ruiz amemaliza pambano na Anthony Joshua, hapa katikati kulikuwa kuna mambo mengi sana. Nilikuwa na wasiwasi kwamba wasingepewa hii nafasi ya kucheza tena, lakini nashukuru Saudi Arabia na Eddie Hearn, promoter wa Matchroom, kuweza kuwazuia wa watu mpaka wakutane tena, kwa sababu hapa katikati kungeweza kutokea chochote kama kilichotokea kwa Buster Douglas na Mike Tyson. Tyson alipopigwa na Buster hakupata nafasi ya kurudiana naye. Hapa katikati akaingia Evander Holyfield akaichukua ile mikanda. Kwa hiyo tungekosa ile radha ya kusema kwamba hawa watu warudiane, lakini sasa hivi nashukuru hawa watu tumepata nafasi tuwaone tena wanarudiana.
Nikukumbushe kitu kimoja. Ruiz hakuwa mpinzani mlengwa wa Anthony Joshua kwenye pambano lile la kwanza. Kama utakumbuka, Jarrell Miller ndo alitakiwa apigane na Joshua. Just a month before, Jarrell Miller alifeli vipimo vya drugs. Ndo akatafutwa mpinzani mwingine akawa Joshua. Tuseme labda Joshua alikwenda kupigana na mtu asiyomjua katika fight ya kwanza, nao anakwenda kupigana na mtu anayemjua first physically na pili baada ya kumsoma na kumsoma na kumsoma.
Yeah, hiyo ni kweli na ndio maana nikasema kwamba ile fight ya kwanza Anthony Joshua walimcaught unawareness. Alikuwa anacheza na mtu ambaye amfahamu, anacheza na mtu ambaye hakumpangilia. Kwa hiyo alivyobadilishiwa kuletewa Andy Ruiz, sisi tunamuita kibonge tipwa tipwa. Yeye achukulia kwamba hii fight kwangu mimi ni easy, huyu mtu nitaenda naye pale nitam knock down.
Akamchukulia poa.
Kwa hiyo hakuwa na ile attention kusema kwamba huyu mtu ninayekwenda kucheza naye is a different person. Lakini sasa hivi amefanya mazoezi ya kutosha na yuko tayari. Yuko tayari na ukiangalia katika mazoezi yake saa zote Anthony Joshua anafanya mazoezi, saa zote anajikinga na mkono wake wa kulia, anaweka hapa kila anachofanya kwa kuogopa ile ngumi, kwa sababu Andy Ruiz ni mtu ambaye anacheza fight huku akiwa ana waving. Kwa hiyo saa zote akienda kushoto kulia anapiga ngumi, akienda kulia kushoto anapiga ngumi. Kwa hiyo naona lile zoezi sasa hivi ukimwangalia Anthony Joshua amefocus kweli kweli kuhakikisha kwamba ujamaa anamkava kila engo. Na pia usisahau akipoteza ile pambano Anthony Joshua Finish.
Biashara imeisha. Na unaonekana wewe ni team Joshua. Anyway, wote hawa ni orthodox. Ni orthodox, lakini ukirudi kwenye pambano lao Lile lililopita, tuseme pambano lao la kwanza. Anthony Joshua alikuwa anajaribu kama kuchange kuwa southpaw kama ulimfuatilia. Pamoja na kwamba wote ni orthodox, zaidi ya Joshua kumzidi urefu Ruiz, ni vitu gani vingine unadhani wanatofautiana hawa? They are both orthodox. Huyu mmoja anaonekana kidogo height yake iko juu. Nini kingine ukiondoa huyu mmoja ni manyama uzembe, huyu mwingine sio manyama uzembe, huyu mmoja ana Maana manyama uzembe hapandi ulingoni.
Kibonge. Kibonge.
Mmoja ana manyama sio kibonge. Kwa hiyo kibonge hapana. Inawezekana hata weight ya height ya anyway, inawezekana Joshua yake ni mpana kwenye mabega kuliko Ruiz. Ana manyama tu ya umu, hata huku chini ni mdogo. Nini vingine watofautiana maboksa?
Kitu ambacho mimi naona wanatofautiana pale ni speed. Speed. Andy Ruiz ana speed kweli kweli. Yaani ile speed yake na ule uzito wake. Yaani anacheza speed kama Floyd Mayweather au anaweza kawa na speed kama Manny Pacquiao, lakini yule ni mtu mkubwa na ni heavyweight na uzito wake ni mkubwa, lakini ana speed sana ya mikono. Na Anthony Joshua hana speed kama speed aliyokuwa nayo Andy Ruiz, lakini ana heavy punches. Ana heavy punches, na pia kitu kingine namuona Anthony Joshua anajua kujilinda. Sasa hawa watu wawili hawa kwa kweli, hili pambano la leo ni pambano gumu sana, gumu sana. Watu tukae kwenye Azam TV mapema kabisa kusubiri nini kinaweza kikatokea pale.
Joshua ameongeza watu wawili katika kambi yake wa kumpigisha pads ambao ni wanaonekana kama ni Walatino hawa. Kuna Angel Fernandez na Joby Clayton. Joby Clayton ni Mwingereza huyu. Tutarajia hawa wanaweza wakamuongezea nini labda? Na wewe unawafahamu hawa watu, unawafahamu vizuri sana kwa sababu wanaweza wakamuongezea nini labda kwenye
Kitu ambacho nakiona kwa hasa hasa kwa Fernandez, Ande Fernandez, kitu ambacho pale wanajaribu kuchukua ni ile Mexican heritage, yani kwamba unapopigana na Mexico kuna vitu viwili lazima uvijue. Mexico siku zote anavyopigana na wewe anajaribu sana kucounter punches zako, counter punches, na akikupata punch moja zinazofuatia ni lazima aku knock down.
counter punch,
Kwa hiyo katika kuondoa ile wanajaribu kumbadilisha sasa hivi Anthony Joshua na yeye aweze kujua kwamba once ukiwa counted punches ujue jinsi gani ya kujidefend, ambayo hiyo zamani Anthony Joshua alikuwa hana, alikuwa akipigwa punch moja ya pili anarudi nyuma, nyingine zinampata.
Machi 31, 2018 Joshua alimshinda Joseph Parker kwa pointi pale Cardiff, na Parker ndio bondia pekee aliwahi kumpiga Andy Ruiz, ilikuwa ni Desemba 10, 2016 kwa pointi pia. Hii ina nafasi gani pambano la leo?
Hii mimi bado narudia tena, hii ya leo ina nafasi kwamba sina hakika sana ya Anthony Joshua kumpiga kwa knockout Andy Ruiz. Ninahisi kwamba Anthony Joshua leo atascore point nyingi sana na atashinda ile pambano kwa point, kwa sababu atakwenda pale akiwa very careful kwenye kudefense na atacheza naye akiwa makini sana, na kutokana na urefu wake. Kwa hiyo nahisi ili pambano litaenda kwenye distance. Yeah.
Hakuna siasa zozote za nje ya ulingo, fitna fitna kwenye pambano hili la leo? Unafahamu boxing na
Ili pambano la leo halina fitna, halina fitna kabisa, kwa sababu kitu ambacho nikiangalia pale, kwanza wameenda kucheza kwenye neutral ground, wameenda kucheza Saudi Arabia.
Na siku kuna zile bodi za ngumi na zenyewe kuna upinzani wa Uingereza na Marekani. Kuna fight ambayo watu wanaitaka sana ya bingwa wa WBC na mshindi wa pambano la leo. Watu wanaona kuna ugumu Mwingereza kupigana na bingwa wa WBC, wanaona ni rahisi unification fight, I mean undisputed kupatikana between wa Marekani wao kwa wao kuliko ni Marekani na Mwingereza. Haiwezi kuchangia kutengeneza mazingira ya kumbeba bondia fulani ashinde. Unaifahamu boxing wewe?
Yeah, laki mimi hapa nikiangalia sana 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 pambano ambalo watu wanalitaka, dunia ambayo inalitaka ni kati ya Deontay Wilder na Joshua kuliko Andy Ruiz na Wilder.
Joshua
Kwa hiyo hapa sasa hivi kitu ambacho mimi nakiona kabisa kiko mbele yangu na ningependa hilo pambano nilione ni kati ya Anthony Joshua Na Deontay Wilder. Kwa hiyo hili ni pambano ambalo lina nani sana na linaleta mvuto mkubwa sana.
Nashukuru sana Shomari Kimbau, tumekuwa hapa kwa muda mrefu. Leo pia Watanzania wawili watakuwa wanapigana leo. Kuna kijana anaitwa Swedi Mohamed na Suleiman Said. Unawafahamu hawa?
Yeah, nawafahamu sana.
Na boxer wakampigani labda?
Huyu Swedi simfahamu sana, lakini Seleman Tol au Selemani
Tol, sasa hivi kapata nyama kidogo.
Yeah, unamfahamu Seleman Tol nafikiri. Seleman Tol ni mmoja katika bondia ambao wametoka ndani ya mikono yangu na ni bondia ambaye alikuwa na future nzuri sana kwenye boxing. Kama unakumbuka siku za nyuma aliwahi kupiga mabondia wote kina Mada Maugo, kina Ramazani Miyayusho, na alikuwa bingwa wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Lakini kwa bahati mbaya kitu ambacho kidogo kilinivunja moyo, aliwahi kupata ajali ya mguu. Alipata accident, mguu akaumia. Kwa sasa hivi kidogo kuna mguu wake mmoja sengine unakosa balance, lakini kama akitulia na kama akicheza vizuri, mtegemee ushindi kwa Seleman Tol.
Shukran Shomari Kimbau kwa maelezo yako hayo, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Bila shaka tutakutana hata kesho, tutaangalia namna ya kuja kulizungumzia pambano lilivyokuwa. Mlango wako kutokea ni ule pale.
Asante sana, asante sana.
Nilikuwa na Shomari Kimbau huyo tukizungumzia pambano la leo kati ya Andy Ruiz Jr na Anthony Joshua. Tumezungumza kwa mapana marefu sana na Shomari Kimbau, ameweza kutuambia mtazamo wake kuelekea pambano hilo la leo la uzito wa juu ngumi za kulipwa. Unaweza kuona kwamba dunia, macho na masikio ya watu wengi leo wataelekezwa huko katika pambano hilo kali kabisa kihistoria la ngumi za kulipwa litakalofanyika nchini Saudi Arabia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya ngumi za kulipwa uzito wa juu, pambano kubwa kabisa la ngumi linafanyika barani Asia mjini Diriyah, Saudi Arabia. Huko kutakuwa na mapambano kadha ya utangulizi kama nilivyokuambia, ikiwemo Watanzania wawili kupigana siku hii ya leo. Mojawapo ni kijana Swedi Mohamed atapigana na Hopi Price wa Uingereza, na Suleiman Saidi yeye anachapana na Marekani Diego Pacheco katika uzito wa mido. Kimbau hapa alimzungumzia Suleiman Tol ama Suleiman Saidi, ni kijana ambaye amebukia kwenye kambi yake. Anamfahamu vizuri sana, alikuwa ni boxer ambaye tayari mapema alianza kuonyesha future nzuri ya boxing akiwapiga babe mbalimbali hapa akiwemo Miyeyusho na Mada Maugo hadi akafikia kuwa bingwa wa Tanzania katika ngumi. Leo hii anapigana kwenye pambano kubwa kabisa ambalo kama atafanikiwa kufanya vizuri basi atajiuza kwenye ramani ya ngumi. Na siku za karibuni vijana wa Kitanzania wengi wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ngumi za kulipwa. Juzi tu hapa Tarimu ameshinda huko Australia, kijana Mwakinyo naye ameshinda juzi kati hapa, na mabondia wengine wengi wanapigana nje wanafanya vizuri, ingawa pia wako ambao wamekuwa wakienda nje na kupigwa, na huo ndo mchezo, kuna kushinda na kushindwa, ikiwa hata wababe wenyewe kama kina Anthony Joshua wanapigwa. Kwa hivyo haiwezi kuwa ajabu kusikia Dullah Mbabe kapigwa kwa knockout round ya pili. Naam, kwa sasa hivi unageukia wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya kujadiliana yale tulionayo hapa mezani, na kubwa ni Andy Ruiz Jr na Anthony Joshua. Habari zenu ndugu zangu?
Nzuri.
Salama.
Na leo kama kawaida naye naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani, Bwana Ramadhani Mbwaduke kulia hapo amevaa chama chama kijangwani jangwani, katikati naye Nasongelia Kilinga, bosi wake Abubakar Kombo huyu. Yeye ni mhariri wa michezo wa gazeti la Daily News, na kushoto pale ni Kigogo Amiri Mhando, yeye ni mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo linalochapishwa pia na kampuni ya magazeti ya serikali Habari Leo pamoja na Daily News. Amiri Mhando na Songelia na Mbwaduke, kwa mara nyingine karibuni, ikiwa ni tayari tuna dakika 15 tu hapa, na moja kwa moja tujielekeze kwenye mijadala yetu ya leo. Kwa haraka haraka tuanzie na michuano ya Challenge. Ramadhani Mbwaduke inaanza leo. Mwaka huu michuano itazikosa Rwanda na Sudan Kusini ambao ni wanachama wapya waliokuwa wanachama wapya wanaoinukia vizuri, lakini pia wageni waalikwa DRC nao wamejitoa dakika za mwisho. Amiri Mhando anasemaje kujitoa kwa hizi timu dakika za mwisho?
Ethiopia pia.
Na Ethiopia.
Na Ethiopia. Kwa kiasi fulani CECAFA inabidi ijiangalie namna michuano inavyokwenda, kwa sababu michuano ya Challenge ilivyokuwa zamani na sasa hivi inaonekana kama ni tofauti kidogo.
Imekuwa ratiba hazieleweki. Kwa hiyo kwa kiasi fulani kujitoa kwa DRC ambao kwa miaka ya karibuni walikuwa timu alikwa ilikuwa inapendezesha mchuano, lakini hata uwepo wa Rwanda, maana kwamba Rwanda ni moja kati ya timu ambazo zina licha ya kwamba imeshiriki mara nyingi, lakini pia imewahi kuwa mwandaji wa hayo mashindano. Ni moja kati ya sehemu ambazo ikifanyika mashindano ya challenge huwa yanafanyika vizuri ni Rwanda. Rwanda pamoja na sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo
Nashukuru sana Amiri Mhando kwa maelezo yako. Nasongelea Kilinga, watu tutaikosa Rwanda, tutaikosa Sudani labda na Ethiopia, tuseme tu labda katika mtoano zilitolewa mapema. Naona bado kuna mataifa strong tu, wapo Uganda, wapo Kenya na Tanzania ambao wote walikuwa kwenye AFCON mwaka huu.
No.
Michuano inaweza ikakosa ladha kwa sababu kukosekana kwa Rwanda sijui na DRC.
Kwa kiasi fulani inaweza ikakosa ladha, lakini bado ule msisimko inapokuwepo Kenya, Tanzania na Uganda kuna msisimko wake, kwa sababu hawa ni kama waanzilishi wa Gossage iliyokuwa zamani na sasa challenge Burundi wapo.
Na kuna watu wengine wa AFCON Burundi pia ilikuwa AFCON.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaona ni challenge ambayo ina nchi nne zilizocheza AFCON.
zilizocheza ndio
Naona ni challenge ya kwanza kubwa, challenge ya kwanza kubwa baada ya miaka mingi kwamba nchi moja kwa moja kutoka kwenye AFCON zinamiminika pale.
kubwa
Tunapata ladha ya AFCON.
mimi ni kweli.
Tunaiona Sudani, Kenya, Uganda na Tanzania. AFCON.
Ni kweli hiyo italeta msisimko na ushindani utakuwepo tu, hasa kuanzia mechi ya kesho ya Tanzania na Kenya.
Rama.
Ya, na kingine kama alivyosema ushindani utakuwepo kwa sababu ikumbukwe michuano hii tangu inaanzishwa hii inafanyika mara 40, lakini ni kwamba mwenye rekodi ya kuchukua mara nyingi zaidi ni Uganda mara 14, na ndo anacheza nyumbani kwake. Wanafuatia Kenya mara 7, wanafuatia Ethiopia ambao ndo hawatakuwamo, lakini Tanzania wamechukua mara 3, wanakutana pale. Lakini pia kuna finalist wa michuano ya mwisho ambayo ilikuwa 2017 kwa maana ya Kenya na Zanzibar wapo, na ni michuano itavutia kwa kweli, japokuwa tu lazima tukiri kwamba kuwepo kwa DRC pengine kungeongeza chachu zaidi, lakini bado inatoa ni platform, inatoa jukwaa kwa wachezaji wa ndani nao kuonyesha vipaji vyao ili waweze kufanya replacement kwa wale wa nje ambao pengine wanakosa nafasi kwa kipindi hiki kutokana na ufinyu wa ratiba.
Na iko wazi kwamba michuano hii DRC imeshindwa kuja kwa sababu timu zake mbili ambazo zinamimina wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ya wachezaji loko, AS Vita na TP Mazembe zipo kwenye CAF Champions League.
Yeah. Ni kweli.
Ndiyo maana hata Tanzania imemkosa Eliud Ambokile ambaye aliitwa kwenye kikosi cha Tanzania bara, ameshindwa kuja kwa sababu TP Mazembe leo ninavyokuambia ni wageni wa Zesco katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini DRC wangependa kuja na wenyewe kuja kushindana.
Kabisa. Ni kweli.
Hata hivyo wanakosekana. Tunakuwa tuna wababe wanne wa AFCON: Burundi, Tanzania, Uganda na Kenya. Naona kama ni AFCON fulani tamu, ni challenge, ni ka AFCON kadogo ndani ya challenge, na burudani hii itakuwa moja kwa moja kupitia Azam Sports 2.
Yes, ni burudani nzuri.
Naam, vizuri. Tutoke huko twende kwenye klabu bingwa Tanzania bara Simba Sports Club. Leo wanatarajiwa kuwaonyesha wanachama na wapenzi wake uwanja wake wa mazoezi uliojengwa maeneo ya Bunju huko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Amiri Mhando, hatimaye klabu iliyoanzishwa mwaka 1936 kama Queens, baadaye Eagles kabla ya kuwa Sunderland, kisha Simba Sports Club mwaka 71 inapata uwanja wa mazoezi mwaka 2019.
ni hatua nzuri kwa Simba, wanastahili pongezi, na kwa kiasi kikubwa wametimiza moja kati ya masharti ya kwenye leseni za klabu zinazotakiwa kwa mujibu wa taratibu kwamba lazima watu wawe na uwanja wao. Kwa hiyo Simba hatua moja hiyo nzuri kabisa, na naamini pengine wengine wataiga kwa sababu mambo mazuri huwa yanaigwa. Kwa hiyo Simba wamefanya kitu kizuri sana sana sana, na kwa namna ambavyo klabu hizi watu wanavyozisema kwamba klabu zimekaa miaka mingi hazina hata viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo angalau sasa hivi itakuwa upande mmoja hausemwi hivyo tena, utakuwa unasema labda upande mwingine. Ni hatua nzuri Bin Zubeiry.
Sawa. Na Songele ya Kilinga imebidi klabu kuwa chini ya mwekezaji Mohamed Mo Dewji ili kupata uwanja wa mazoezi kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe. Kama unakumbuka Simba ilivyoanzishwa awali walipewa uwanja na serikali maeneo ya Jangwani pembeni kama uwanja wa mazoezi. Hata pani Afrika na timu nyingine za mjini zilikuwa zina viwanja, lakini eneo lile limekuja limevurugwa na mafuriko baadaye. Hata hivyo Simba ameshindwa kupata uwanja wa mazoezi kwa miaka yote chini ya tawala tofauti hadi timu inakuwa chini ya mwekezaji Mohamed Mo Dewji.
Tunaweza kusema kwamba Mo Dewji alikuja kuongeza nguvu kwa sababu zoezi hili la uwanja lilishaanza muda mrefu chini ya uongozi Hassan Dalali, na ndio pale Simba alipopata uwanja wa Bunju. Kwa hiyo ni zoezi la muda mrefu. Uwekezaji wa Mohamed Dewji umekimbiza zoezi, na kwa kweli ni jambo la kupongeza sana kwa Simba Kwa maana kwamba sasa watakuwa na eneo lao rasmi la kufanya mazoezi ambalo litawapunguzia gharama. Inasemekana walikuwa wakitumia zaidi ya 300,000 mpaka 5 kwa siku kupata viwanja vya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo unaona katika zile gharama za kuendesha klabu zitapungua kwa kiasi fulani.
Pungua. Rama, uwanja huu umejengwa kwa fedha za mwekezaji ama hebu tu unafahamu uwanja huu umejengwa?
Kama tulivyotoka kuzungumza mwenzangu, mwekezaji amekuja kuboost kwa sababu activities, mipango na utekelezaji wa uwanja ule ulianza muda mrefu. Lakini nguvu ya kuongeza mpaka ikafikia hapa ni huyo mwekezaji aliyekuja kunani ku boost up na amefanya la maana, maana asingefanya hivyo tayari angeanza maneno maneno, kwa sababu miongoni mwa matarajio kwa timu ya Simba mabadiliko yaliyofanyika ni pamoja na kuwa na eneo lake la uwanja. Lakini kwa kuongeza tu, mbali na kupunguza matumizi kama alivyosema Kilinge hapa, wanatumia around 300,000 mpaka 5, lakini sasa watakuwa wamepunguza matumizi, lakini pia ni fursa nyingine pia kibiashara. Kwa mfano unaitwa leo hii Bin Zuberi Simba Arena, mfano tunazungumzia, maana yake ni fursa nyingine pia ya pesa kujiongezea katika
Unampa kombo cha kuongea hapo.
fuko lake la pesa. Kwa hiyo ni jambo zuri, wengine wanapaswa kufanya na pia wanakidhi club licensing kama alivyosema mwenzangu, ni jambo zuri.
Vizuri sana jamani. Sasa mjadala wetu wa pili na mjadala wetu wa tatu na wa mwisho nafikiri leo ni kuhusu pambano la ngumi kati ya Andy Ruiz Jr. na Anthony Joshua. Leo pale Diriyah anasema panawaka moto, panachemka kweli kweli. Amiri Mhando, nani unampa nafasi ya kushinda leo na kwa nini? Twende haraka haraka, tuna muda mchache.
Ni kweli Bin Zuberi, kwanza ni pambano ambalo tunashukuru kwamba Azam kulionyesha. Kwa hiyo tulizoea zamani mnaamka alfajiri mnapatapata tabu kidogo, hamna uhakika, lakini sasa hizi kwanza ni nafasi nzuri, ni mapema sasa
Na leo ni mapema tu saa 9 alasiri, sababu kule ni Saudi Arabia sio Marekani.
Saudia huko.
ambao muda wao hatutofautiani sana. Kwa hiyo ni pambano zuri na kila shabiki wa ngumi hasa za uzani wa juu anataka kuliona. Ukiwaangalia mabondi hawa, rekodi yao hasa ile ya mwisho ambao amepigwa bwana Joshua, ambaye ni Nigeria.
Joshua
Of course asili yake ni Nigeria ingawa ni Mwingereza mwenye asili ya Nigeria.
Mwingereza mwenye asili ya Nigeria.
Ni bondia ambaye kwangu mimi namuona ana nafasi kubwa ya kulipa kisasi kwa sababu kama mbili tatu. Kwanza Anthony Joshua ana ngumi nzito kulinganisha na mwenzake, lakini pia anaweza kutembea kwenye ulingo. Kwa hiyo sisi ambao tunajua ngumi, mtu mwenye ambaye anamudu kutembea ulingoni vizuri, kuweza kumudu kutembea ulingoni ni faida, lakini ana faida ya urefu.
Alitembea na alikaa mara 4 tarehe 1 Juni.
Nisikilize, ana faida ya urefu,
Na alikuwa nayo na alikaa mara 4 tarehe 1 Juni.
lakini pia ukiangalia katika pambano la kwanza, nilikuwa nimemnania hapa Shomari amezungumza vizuri sana kwa pambano la kwanza, pengine Anthony Joshua alikuwa amejiandaa kwa ajili ya yule ambaye bondia ambaye wa kwanza ndio alikuwa amepangwa apigane naye, ambaye baadaye lile pambano likawa yule bwana akaondolewa akaja Chibonge.
Jarrell Miller.
Sasa yeye hakujiandaa kwa ajili ya Chibonge, na ndio sababu sasa baadaye ingawa ukiwaangalia pamoja na kwamba tunaweza kusema ukampa nafasi nani Joshua, lakini bado Ruiz ana nafasi kwa kiasi fulani, kwa sababu aina ya ngumi zake anazopiga, panchi zake, mvumilivu ulingoni,
Kikubwa zaidi ni confidence.
anajiamini vizuri sana lakini huyu bwana ukiangalia kwenye historia yake wanasema wanamuita wenyewe, walikuwa wanamuita destroyer.
Confidence. Sio alikuwa, yani ni destroyer the nickname.
Sasa destroyer hiyo unaweza ukafikiri ni kwa ajili ya kwenye masumbwi, lakini ukiangalia historia ni kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya kula, mharibifu wa vyakula. Kwa hiyo kwenye historia kwamba kwa sababu akalichukua lile neno akaja nalo juu, akasema hayuko, angawa alikuwa ananiambia hivi kwa ajili ya kama kunikashfu, sasa nalichukua mimi ili kama faida kuonyesha kwamba namna gani ambavyo naweza nikafanya kwa mabondia wenzangu. Kwa hiyo bado naliona Bin Zuberi ni pambano zuri zaidi, na ukiangalia mapambano ambayo mtu la kwanza halikutarajiwa anapigwa, kwa mfano imetokea mwanzoni mwa miaka 2000 alopigwa Lewis. Alopigwa Lewis baada ya kuwa nani pambano la kwanza yeye amepigwa kule Afrika Kusini. Sawa, waliporudiana mtu anakuwa amejipanga vilivyo. Ndio naliona ambao litachoenda kutokea. Na hata asubuhi nilikuwa naangalia kwenye mtandao nani Joshua anasema jamani, kitakachoenda kutokea nitafanya kama alivyofanya Lennox Lewis.
Sawa, vizuri Amiri Mhando kwa maelezo yako. Na Songeli ya Kilinga, mtazamo wako kwenye pambano la leo hili ni upi? Wewe unatarajia nini leo? Pambano la aina gani?
Mi
Labda na matokeo unatarajiaje?
natarajia pambano ambalo litakuwa na changamoto nyingi na lenye mvuto mkubwa, kwa maana kwamba pamoja na kwamba wengi, naona watu wengi wanampa nafasi Joshua kulipiza kisasi, lakini inabidi aende kwa uangalifu, kwa maana kwamba Andy Ruiz lazima atakuja na Na ana momentum kwa maana kile alichokipata katika ile pambano la kwanza, sasa anakuja na momentum kwamba huyu still naweza kumwangusha. Kwa maana Joshua yeye amejiandaa, alikuwa na miezi 6 ya kujiandaa na kumsoma, ameshamjua mpinzani wake anakujaje na ngumi zake nyingi. Namuona Ruiz kama ni mtu ambaye anafyatua ngumi za haraka sana, anaweza tena akamsurprise, Joshua. Mimi bado nampa chance Chibonge.
Haya, Ramadhani Mbwaduke, natarajia kusikia tathmini nzuri kutoka kwako ambayo itakuwa ni ya kufungia kipindi.
Of course mi naungana nayo wengine wote kwamba pambano gumu, pambano la gumu kutabiri, lakini kwa mimi kete yangu nampa Luis kwa sababu sioni mabadiliko. Staili yake ile ya kuwa na speed na punch nzito bado ile ile haijabadilika, kwa sababu hata yeye unaosema kwamba alipata pambano ghafla, lakini ilikuwa ni mwezi mmoja kabla kujua kwamba Luis ni nani, kwa hiyo alimfuatilia. Kama ni maandalizi Joshua alipaswa aliyafanya kipindi kile, lakini sio hilo tu. Kingine ni kwamba watu wanasahau huyu jamaa, huyu Joshua, kumbuka ni Mwingereza. Uingereza katika promo wako vizuri mno. Kwa hiyo wenyewe kiasi kwamba wanakuambia yuko overrated. Huyu Ruiz ni ana experience kwenye amacha, alipigana mapambano 105 akapigwa matano tu. Joshua kabla ya kuingia kwenye professional boxing alikuwa amepigana 40 akashindwa matatu. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye experience huyu amepigana 105 kwa matano. Kwa hiyo nayo kwake ni advantage. Hata kwenye professional kabla ya pambano lile alikuwa amepigana 32 kapigwa moja, kati ya hayo 21, I mean 22 kwa KO. Huyu Joshua alikuwa 22, 21 kashinda kwa KO, hajapigwa. Lakini kitendo chake cha kumwangusha mara 4 akampiga kwenye raundi ya 7, wakati huyu akiwa ameshika mataji yote.
Ya sita.
Raundi ya 7.
Sawa.
Ya 7 kamwangusha mara 4 kwa TKO ni raundi ya 7. Isipokuwa tu ugumu na utamu wa pambano unakuja kwamba kwa Joshua hii ni do or die kwenye professional yake career, kwa sababu akipigwa leo atakuwa aise ni kitu kibaya sana kwake na Uingereza nzima. So matarajio yote yako kwake. Lakini Andy Ruiz hasa kwa sababu alishakuwa na dunia nyingine, la sasa anaendelea kuwa na dunia nyingine zaidi. Na ikitokea akashinda, huenda ikawa Deontay nani Wilder akija kumpiga Fury mwezi wa pili, huenda wakakutana na wote advisor wao ni mmoja. Lakini kwa taarifa zaidi kwa watazamaji wako, pambano la leo kiingilio kidogo kabisa kwenye uwanja wa Taifa tungesema mzunguko kule chini kabisa 314,000. Alafu kile cha mambo safi kile milioni 31 na 500,000.
Kawaida hiyo kama pambano, hata Marekani ingekuwa bei kubwa kuliko hiyo.
Yeah, ndio hivyo.
Amiri, wewe kidogo ni mtu wa boxing unafahamu vizuri. Ken Norton alimshinda Ali mwaka 78, lakini waliporudiana akapigwa mara zote mbili. Umeshanielewa bwana. Mike Tyson alipigwa mara zote mbili na Evander Holyfield. Yaani ngumi hazitabiriki. Ali alipigwa na Ken Norton. Waliporudiana Ali akapigwa tena mara zote mbili. Umeshanielewa bwana. Na Tyson alipigwa, Ken Norton alimshinda Ali mwaka 78, aliporudiana akapigwa yeye mara mbili. Mike Tyson yeye alipigwa na Evander, alivyoomba hii mechi akapigwa nadhani ndo mpaka kung'ata sikio hiyo.
Na
Aling'ata na pambano la kwanza la pili.
La pili.
la pili.
Okay. Yaani ngumi ziko hivyo. So what do you expect?
Na ungeongezea na nani Hasim Rahman pia hena kwenye nani kwenye
Tulishalizungumza hiyo nikiwa mara ya kwanza. Yaani nazungumzia rematch. Yaani rematch.
unajua kwenye mapambano yale ya marudiano kama hili, huwa bondia anakuwa na cha kwanza ambaye yule anakuwa amepoteza pambano, ambaye amekuwa amepoteza lile pambano la kwanza, anakuwa anajipanga vizuri zaidi, kwa maana kwamba anaingia akiwa anataka kulipa kisasi, wakati yule mwingine anaingia naye akiwa anataka kuendeleza ushindi. Lakini sasa tofauti na mambo yanavyokuwa kwenye ngumi, ngumi bwana huwa hazitabiriki bin Zuberi. Unawezekana ukawa umejipanga vizuri kwenye mapambano, lakini kosa kidogo likakugharimu. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoliona hili pambano, kama walivyozungumza wengine kwamba ingawa dunia inampa nafasi kubwa Joshua, lakini lazima ajipange vilivyo kwa sababu Ruiz ni mvumilivu ulingoni. Ruiz anapiga ngumi nyingi. Ruiz tayari ameshamsoma mwenzake katika pambano lao la kwanza. Kwa hiyo tutarajie pambano zuri zaidi.
Asante sana Amiri Mhando kwa maelezo yako hayo. Pamoja na Amiri Mhando, nikukumbushe tu kama mwingine alikuwa na Songeli ya Kilinga katikati hapo, na mwisho ni Ramadhani Mbwaduke. Leo Azam TV kuna uhondo wa kufanya ushinde na ukeshe hapa hapa kwenye Azam TV kupitia chaneli zetu mbalimbali. Nikwambie tu kwamba jioni hii ya leo kutakuwa kuna mechi za kombe la Challenge kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Djibouti na Somalia saa 7 mchana, na Uganda na Burundi saa 10:30 jioni. Uganda na Burundi wote walikuwa kwenye AFCON mwaka huu. Kwa hiyo tunakwenda kupata ladha za AFCON. Hali kadhalika kutakuwa kuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika leo zinafanyika kati ya Zesco na TP Mazembe saa 1 usiku na Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns saa 4 usiku. Hizi zitaonyeshwa kupitia chaneli ya ZBC2 inayopatikana hapa hapa kwenye kingamuzi cha Azam TV. Kuna mchezo wa ligi ya Ubelgiji, Mbwana Samatta na KRC Genk yake wakimenyana na Cercle Brugge kule Ubelgiji, na mechi hii itaanza saa 4 usiku kupitia ESPN. Kutakuwa kuna mechi za ligi kupitia Azam Sports HD. Leo wote Barcelona na Real Madrid wanacheza, lakini pia ligi kuu ya England, Liverpool wanakuwa wageni wa AFC Bournemouth uwanja Vitality, mechi ambayo itaonyeshwa na UTV. Ni mambo moto moto wa Azam TV hapa ubanduki, tukiondoka watu wa Sports AM wanaingia watu wa kurasa za mwisho. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, the super heavyweight champion undisputed. Kufikia hapa sina la ziada, nikwambie tu endelea kutazama Azam.